SEMAJI, mambo vipi?
Bana, mambo safi kabisa.
Hatimaye dakika 90 zimemalizika. Sisi Simba Queens dhidi ya Mtani tumepoteza bao 1-0. Lakini watu wengi sana wamekuwa wakizungumzia safari na mbio za ubingwa tukiwa nyuma dhidi ya JKT Tanzania, dhidi ya JKT Queens. Tujikite hapo zaidi.
Tumepoteza mchezo wa dabi dhidi ya Yanga Princess, lakini haiondoi ukweli ya kwamba tulikuwa bora sana katika mchezo huo. Kuna michezo mingine Simba Queens tunashinda, lakini unaona kiwango kiko chini sana. Lakini hii leo pamoja na kupoteza, lakini tumekuwa na performance ya hali ya juu sana. Nimeiona ile Queens ambayo wana Queens wote tunaifahamu. Tulitawala mchezo kwa dakika nyingi sana za kiwanjani. Kipindi cha kwanza peke yake tungeweza kumaliza huu mchezo kwa mabao yasiyopungua hata matatu. Tuliweza kumtawala. Ukiangalia kipindi cha kwanza, golikipa wetu alikuwa kama yuko likizo hivi. Muda wote mashambulizi yalikuwa kwa mpinzani wetu. Tumefanikiwa kupeleka mashambulizi mengi, lakini tumetengeneza nafasi nyingi kweli kweli, na nafasi zote ambazo tumetengeneza zote tumezikosa. Kama tungekuwa clinical enough, watu wa mstari wa mbele pale wakina Gentrix, wakina Asha Jafari, wakina Asha Mnunka, wakina Patricia, kama wangekuwa wako sawa sawa, tungeweza kuandika magoli mengi sana katika mchezo huu. Lakini huwa inatokea katika mpira wa miguu, kuna sehemu inakuwa bora, kuna sehemu inakuwa hamko bora. Kwa hiyo leo safu yetu ya ushambuliaji haikuwa kwenye ubora wake wa 100%, na ndio maana ikapelekea kipindi cha kwanza tumeenda kwa sare bila bila, lakini hata kipindi cha pili still tulipata nafasi, a very clear chance ambayo Asha Jafar angeweza kumaliza mchezo, still nayo akakosa. Kwa hiyo tuseme tu kwamba tumekuwa na siku mbaya katika mchezo huu, na kupoteza mchezo huu maana yake ni kwamba kumetuongezea pressure sasa kwenye mbio za ubingwa. Huyu alotufunga hatukuwa na shida naye sana kwenye mbio za ubingwa kwa sababu tumemwacha alama nyingi, lakini kutufunga kwake maana yake anakwenda kudisturb mbio zetu sisi na mpinzani wetu. Kama ambavyo nilikwambia kabla ya mchezo, Yanga Princess ni mpinzani wetu wa asili, kwa maana amerithi upinzani kutoka kwenye timu za wanaume, lakini mpinzani wetu wa kiushindani na kiufundi kabisa ni JKT Queens. Sisi kupoteza mchezo huu mbele ya Yanga Princess ananufaika moja kwa moja JKT Queens, lakini ligi bado mbichi. Sisi jukumu letu ni kurejea katika uwanja wa mazoezi, kuangalia tumekosea wapi katika mchezo huu na kunyanyuka kuelekea mchezo unaofuata. Uzuri ni kwamba tunayepigania naye ubingwa kwa maana ya JKT Tanzania bado tuna mchezo naye mmoja. Tukifanikiwa kuondoka na alama tatu, maana yake ngoma ni yena yena, matumaini ya ubingwa yanarejea tena.